Wa shughuli hii pevu alitua huko Wundanyi leo. Elly Kalekwa, mwenyekiti wa Sofapaka, afisa mkuu mtendaji, amekwenda kuzindua ama kufanya uzinduzi wa wachezaji 11 wapya wageni, akisema nataka mkumbuke tuliowafanya mwaka 2009. Hezron Kimani bado amezungumza na afisa huyo mkuu mtendaji Bwana Elly Kalekwa, tusikie mahojiano yao yalikwendaje.
Tutarajie nini katika wachezaji hawa wapya wako ambao mmewazindua hii leo?
Kusemesha ukweli, lazima tunatarajia matokeo mazuri kwa sababu hii ni timu mpya. Ukisaini wachezaji 11 ni wachezaji wengi. Kwa hivyo kwa ujumla sisi tunatarajia kikombe. Kitu tunachezea ni kikombe. Na tumekuwa hapo awali tukigombania kikombe bado. Kwa hivyo sasa kikombe bado tunagombania, tunatarajia kikombe ya.
Hebu tuelezee kuhusiana na ufadhili wako wenu nyinyi na Betika. Je, uko vipi? Ni ufadhili ambao mnatarajia utawasaidia zaidi, utaboresha matokeo ya timu?
Kusemesha ukweli wamekuwa na sisi na tumesaidiana kwa mambo mengi tofauti. Kwa hivyo hatuna wasiwasi yoyote kama hatutaendelea kuwa nao. Betika wametusaidia na wamekuwa wadhamini wetu kwa the last 2 years, 4 years, na saa hizi tuko na miaka miwili bado pamoja nao. Inamaanisha ni watu waaminifu kwetu na sisi ni waaminifu kwao. Kwa hivyo tunapendana na tunakuwa kitu kimoja. Vile vile unapoona tuko hapa kwa ajili ya mafans wa hii country ya Taita Taveta. Wale mafans tumekuja juu yao kwa sababu wanatupenda, ndio maana tuko hapa na sisi tunawapenda. Lazima hatuwezi kuwaangusha. Yes.
Saizi ni msimu wa corona. Tuelezee, je, mechi inapoanza ama ligi inapoanza, wachezaji wako washafanywa vipimo tayari ama inakuwa vipi?
Tayari wachezaji wote wamepimwa. Kila mtu amepimwa ndani ya timu ya Sofapaka, sisi wote tumepimwa. Kwa hivyo kila mtu ana yake certificate ya hiyo. Afya ni we mwenyewe kwanza, ni we mwenyewe kujichunga. Tunazingatia zile sheria za serikali na tunaendelea kushukuru waziri wa michezo hapa humu nchini, Amina Mohamed. Ile yenyewe amefanya ni kitu ya maana sana kusema kama michezo amekubali, lakini watu wazingatie zile sheria za kiserikali. Kwa hivyo ni lazima kwa sababu afya ni number 1. Yes, kwa hivyo tunashukuru. Yeah.
Je, kupitia kikosi chako hichi kipya na wakati msimu wa mechi zinaanza ligi, tutarajie, je, unawaambiaje mashabiki kwamba mtarudisha hadhi yenu ile ya kawaida kwamba nyinyi sasa ni mabingwa wa kubeba kikombe?
Ulishaongea na ushamaliza. Hiyo ni kitu ya muhimu sana na tutafanya hivyo. Washabiki watafurahia. Yeah, washabiki watafurahia.
Zungumzia kidogo kuhusiana na kiwanja hiki.
Hii uwanja hii ni home ground na hapa ni mahali kwenye ambayo tumekuja for the first time kwa historia ya Taita Taveta, timu ya Premier League kukuja kuifanya home ground yake. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana kama hapa tutatoka na matunda ya maajabu. Yes.
Naam, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, haya yalikuwa ni mazungumzo yangu na rais wa Sofapaka wakati wa kuzindua rasmi wachezaji wake katika timu yake, ikiwa tu ni siku moja kabla ya kuanza rasmi kwa mechi za msimu huu za Premier League. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimani, kazi nzuri. Amezungumza na mkufunzi Baraza pamoja na Chesa nahodha yule, na vile vile akamaliza kazi ile kubwa na afisa mkuu mtendaji. Kaka Mwiti, hii timu pia nyinyi mupo nayo katika ushirikiano eh?
Ndio, so Sofapaka ndio wadhamini wake kutoka mwaka wa 2018, 2018.
Kwa miaka mingapi sasa? Je, mna kwazo labda hamusikii raha kwa sababu hawajashinda tangu mwaka 2009?
Of course tunataka kusukuma ile timu waweze kuperform vyema zaidi, lakini pia tunajua kwamba inahitaji muda kujenga timu hadi ifike kiwango ambacho labda tungependa kuwaona wakiwa, lakini pia unakumbuka kwamba tulipoingia kwa huo udhamini, wakati tuliwachukua Sofapaka walikuwa chini sana.
Okay.
Na udhamini iliweza kuwainua kiwango fulani mwaka huo waka perform vizuri. Kwa hivyo tuna hope kwamba pia vile wamezindua wachezaji wapya msimu huu kwamba matokeo yatakuwa bora zaidi.
Sawa, naam, shughuli ndio hiyo. Kashasema wataendelea kushirikiana na klabu hii ya Sofapaka pamoja na miradi yao mingine. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, msumeno wangu suti kutu, kama haukerezi nitakwenda zangu. Ndiyo ligi kuu ya soka nchini Kenya. Nani amejipanga na nani atakwenda kwa maonyesho? Kipindi Zilizala Viwanjani, taarifa za ndani na nje ya nchi ni cheche tunapiga.
Mstari chini yake, naja na zaidi ya haya.
This is KTN News.
Unajua halmashauri ya ujenzi nchini NCA imesimamisha kwa muda ulipaji wa ada ya idhini za wafanyikazi na wasimamizi wa ujenzi hadi tarehe 31 Disemba mwaka huu. Halmashauri ya ujenzi nchini, kueneza ujenzi bora kote nchini.